Uwepo wa teknolojia mbalimbali zinazoletwa na wabunifu nchini Tanzania umewezesha vijana kujikwamua katika wimbi la kukosa ajira, kwani wamekuwa wakibuni miradi na bunifu mbalimbali zinazowawezesha kuwa na ushindani katika masoko na hivyo kujipatia kipato. Japhet Sekenya ni mbunifu na mkurugenzi mtendaji katika kampuni ya Biofood Technology Company Limited, na hapa anaelezea ubunifu wake.
Tumeweza kuungana na baadhi ya wadau wengine kikiwemo Chuo Kikuu cha Nelson Mandela kuanzisha program ambayo tunaitwa Bio Innovation Hub. Hii ni program maalum kabisa kwa ajili ya kuwasaidia wahitimu wa vyuo vikuu kusoma masuala ya sayansi za kibiolojia kuweza kujifunza namna ya kutengeneza bidhaa ambazo zinaweza zikauzika kwenye soko la Tanzania. Na hii program iko na hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza tuna kipengele cha tunakiita knowledge unit kwa ajili ya kutoa taaluma, ambapo kipengele hiki tunatoa mafunzo mbalimbali juu ya bidhaa husika za kibiolojia, jinsi ya kuzitengeneza, jinsi ya kuzipackage na jinsi ya kuziuza. Lakini kipengele cha pili tunamruhusu kijana huyu au mhusika wa hii program kuweza kuingia maabara na kutengeneza hili wazo lake. Maana tunaanza kwanza na sehemu ya wazo, lakini hatua ya pili ni utengenezaji halisi wa lile wazo ili apate kitu ambacho tunakiita sample au minimum viable product. Akishapata ile sample sasa, hatua ya mwisho tunampatia facilities au tunampatia vifaa kama mashine na kadhalika, ili aweze sasa kutengeneza hizi bidhaa kwenye kiwango cha kuweza kuziuza sokoni. Kwa tunasema kwamba anatengeneza commercially viable products na kuweza kuziingiza sokoni. Akifika katika hatua hii sasa ya mwisho, ndio tunaweza kumuunganisha na taasisi nyinginezo kwa ajili ya support ya kifedha, kama ni kununua mashine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuna program kubwa hizo mbili, upande wa kampuni kama kampuni, lakini pia tuna upande wa hiyo program ya Bio Innovation Hub kwa ajili ya wahitimu na watu ambao wanafanya bidhaa zote ambazo zinahusiana na masuala ya kibiolojia.
Je, ubunifu huu una tofauti gani na bunifu nyingine?
Ubunifu mkubwa kwanza ukianza na bidhaa zetu, kwa mfano kama Karanga Yogo. Tatizo la watu lactose intolerance, kwamba mtu anakunywa maziwa anapata hizi body reactions, labda anapata vipele, mwili unavimba, anatapika, anafanya ni tatizo la kisaikolojia. Ni kwamba mwili tu hauna uwezo wa hauzalishi zile vimeng'enya tunaviita enzymes za lactase zenye uwezo wa kuvunja vunja ile sukari ya lactose. Lakini kupitia utafiti huu sasa tunajikuta kwamba badala ya wewe kunywa maziwa tunakupatia bidhaa ambayo ina virutubisho ambavyo ni sambamba, sawia au vinakaribiana na vile vya maziwa, lakini hii bidhaa haina ile lactose ambayo inasababisha lactose intolerance. Kwa hiyo utafiti wa namna hii unatusaidia sisi kuweza kumpatia mtu faida zile zile za kiafya au pengine hata zaidi, lakini tunamuondolea hili tatizo hii au hizi reaction ambazo anazipata kwa kunywa na maziwa moja kwa moja.
Serikali imekuwa ikiwasaidia vijana kufikia ndoto zao na kuanzisha mashindano ya sayansi, teknolojia na ubunifu, na hapa Japhet ameishukuru serikali kupitia COSTECH.
Bahati nzuri COSTECH wameweza kufadhili miradi mingi ya kampuni yetu. Huu ni mradi wa tatu sasa. Walifadhili mradi wa kwanza wa kutengeneza hiyo bidhaa ambayo ni lactose free na ambayo iko sokoni. Walifadhili mradi wa pili kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya mifugo na iko sokoni tayari, Ngorongoro Feeds. Na hii wa tatu sasa ambao ndio umetuleta hapa leo wa Bio Innovation Program. Kwanza moja, utasaidia kuwajenga wahitimu wa maeneo ya biosciences au eneo zima la sayansi za kibiolojia kuweza kutengeneza bidhaa ambazo zinatatua changamoto ambazo zipo katika mazingira ya Kitanzania ya kila siku. Kwa hiyo moja ni kwamba tutapata sio tu wahitimu ambao wamepitia hii program, lakini pia wahitimu hawa watengeneza biashara ambazo zitakuwa zinatengeneza ajira kwa vijana wengi zaidi na kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo haishii tu kwenye hatua ya utafiti, lakini pia tunatafasiri hayo mawazo kutoka kwenye wazo kwenda kwenye bidhaa ambayo inaweza ikatumiwa na Mtanzania yeyote wa kawaida. Kwa hiyo impact yetu ni kubwa, haishii tu kwenye research, tunakwenda hadi kwenye product provisions na vitu kama hivyo.
Je, nini mawazo yake kwa vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa?
Kwanza kwa kwanza, kama kijana anafanya bidhaa yote ambayo inahusiana na masuala ya kibiolojia, aje kwetu kwanza, tuanze naye, tumpike vizuri kwenye hili eneo aweze kutengeneza bidhaa yake, kwa sababu tutampatia sio tu elimu, tutampatia pia hadi vifaa vya kuweza kuvitumia kutengeneza bidhaa zake. Kwanza aje kwetu. Lakini pili, ushauri wa jumla ni kwamba fursa zipo nyingi, na Tanzania ni moja kati ya nchi ambayo ina fursa nyingi kama zilivyo nchi nyingi za Kiafrika. Kwa tafuta sehemu ambayo unadhani kwamba una passion nayo, alafu eneo hilo sasa jaribu kutafuta kama kuna changamoto au kuna chochote cha kufanya, kama ni bidhaa, buni chochote kile uweze kukiuza katika soko la Kitanzania. Lakini fursa zipo nyingi, na nadhani vijana wenzangu wakati ndio huu. Kwa hiyo tushirikiane kutengeneza Tanzania yenye viwanda.
Ni imani yetu kuwa vijana kama hawa wakiendelezwa na kushikwa mkono na watu mbalimbali wataweza kujikwamua na kukwamua vijana wenzao na hatimaye kuleta pato la taifa.